Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa Lamu, tumekusanyika wazee na viongozi wa Lamu. Tunataka kueleza hisia zetu za yanayoendelea, tuhuma kuhusu Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Sisi ni watu ni residents wa Lamu tunaoishi Mombasa. Sisi tuna benefit na county government ya Mombasa, hata kama sisi kura zetu ni za wapi? Ni za Lamu. Sisi tunataka kuiambia serikali kwamba hivi sasa viongozi wamekuwa hawaheshimiwi tena, tangu rais, magavana na mpaka wale ambao wametaguliwa. Na moja katika matatizo, atatoka mtu ambao hana mila, hana desturi, aanze kutukana watu. Mimi nataka kumwambia ule kijana aliyeweza kutukana watu kwamba Abdulswamad Sharif Nassir yeye si mtoto peke yake wa Aunty Nasim. Aunty Nasim na Sharif Nassir wamezaa watoto wengi, wamezaa watoto wa matumbo yao na wamezaa watoto wa kuwaelea. Kwa hivyo unavyomtukana yule mama, hujamtukana Abdulswamad, umeitukana community yote ya Mombasa na community yote ya Kenya nzima. Na hii kumtukana governor aliyetaguliwa bila kuwa na ushahidi wowote pia ni kumtukana rais, pia ni kumtukana IEBC. Sisi tunataka serikali ifahamu kitu kimoja. Leo Abdulswamad ameanza kuambiwa andika statement, mama yake ataka kusumbuliwa kwa makosa wazi yaliyofanywa na mtoto ambao hana mila wala desturi, na amekuja ameviolate constitution, hana istishhadi yoyote, amekuja ametukana watu, matukano ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyasikia, na serikali haikuchukua hatua yoyote katika jambo kama hilo. Hatutaki kulaumu serikali, lakini hatuko tayari vyombo vya serikali kutumiwa na wanasiasa wengine kwa sababu zao za kisiasa kumchafulia jina Abdulswamad Sharif Nassir. Sisi Abdulswamad akifanya makosa tutamwambia, lakini tutamwambia kwa lugha ya kisawasawa. Twamjua sana Abdulswamad kwa muda wa miaka mingi tangu ni mbunge, si mtu mwenye tabia hizi. Na Abdulswamad ana family kubwa. Kama kuna mtu ama beneficiary wa Abdulswamad, mfano amekasirika na lile akachukua hatua, basi ni yule aliyechukua hatua, si Abdulswamad. Kwa hivyo tuiomba serikali iwe na uangalifu katika mambo kama haya, wasije watu ambao hawalipi taksi, hawana mila, hawana desturi, wainuke atukane mama wa kitaifa, mama ambao alikuwa ni bibi wa waziri mkubwa, stakeholder wa political in this country, leo arudi atukane kama kutukanwa paka ambao pia hana mtunga. Hili ni jambo ambalo sisi twalikemea na tuwaambie wale watu ambao wako nyuma ya mambo kama haya, ikiwa ni siasa wangoje 2027 walifanya, lakini wasitumie mila ambayo desturi ambazo hazikubaliki Kiafrika, kidini na kiubinadamu. Kwa hivyo tuwakemea sana na tuiomba serikali isimwadhibishe gavana wetu kwa hili, kwa sababu sisi tuna imani kubwa kwamba Abdulswamad hakuhusika katika jambo kama hili.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Sharif Abdullah. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kwa viongozi wetu wanavyodhalilishwa na kudharauliwa. Siku zote matatizo yakitokea, yatakikana kama binadamu wenye maono na fikra za sawasawa tuangalie chanzo cha matatizo. Kwa mfano hili lilojiri la Abdulswamad na mamake, wakati ule matukano yaliposhamiri kisawasawa, ilikuwa ni wajibu wa serikali kuchukua hatua, na hawa viongozi wanaomlaumu Abdulswamad sasa hivi walingoja kitu gani wasichangie pakubwa kulaumu yale matusi mpaka wangoje mambo mengine ya wafuasi ya yoyote atakayekujaliwa, kwa sababu hili halina ushahidi wowote kwamba ni wafuasi wa Abdulswamad ama wa mtu mwingine. Pengine watu wana tofauti zao tu peke yao na yule bwana wameteka advantage ya hali halisi ilivyotokea. Kwa hivyo maombi yangu mimi nachokiomba, nataka si tuwe tu watu wenye kukomaa katika kutatua matatizo, sio kuzidisha matatizo.
Na kuongezea ni kuwa haya mambo ambayo yametokea, sisi kama jamii hatuyaungi mkono wala hatusherekei haya mambo. Ni lazima Serikali ina mkono mrefu, ifuatilie kwa uangalifu zaidi kuhakikisha kila aliyetenda kitu kama hichi hatua ichukuliwe haraka iwezekanavyo, lakini sio kumdhalilisha gavana kwa kusema yeye ndo alifanya, yeye ndo hivi. Kwa hivyo naomba serikali haraka iwezekanavyo wafanye haraka kuhakikisha kuwa hili jambo limefanyika, uchunguzi umemalizika, na yule ambaye amefanya hilo jambo achukuliwe hatua haraka sana. Shukran wa billahi tawfik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.